Na kwingineko, gavana mteule wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii Chelilim ataapishwa rasmi mnamo Alhamisi tarehe 25 mwezi huu. Kamati andalizi ya mpito wa ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu inasema kuapishwa kwa gavana mteule kutaandaliwa katika klabu ya michezo mjini Eldoret. Akiwa Eldoret, mwenyekiti wa kamati ambaye pia ni katibu wa kaunti Edwin Bett amesema takriban watu 10,000, miongoni mwao maafisa wa serikali ya kitaifa na wajumbe wengine, wanatarajiwa kuhudhuria.
Kwa sababu sheria inasema ya kwamba sherehe ya kuapishwa kwa gavana inafaa kufanyika mbele ya kila mtu akiona, na hata saa ya kufanyika imewekwa kwa sheria. Inafaa kuwa hiyo ceremony ya swearing in inafanywa kutoka saa 4 hadi saa 8, haifai kupita hapo. Kwa hivyo tunataka kuomba wananchi wetu wakuje, mipango yote iko tayari, maandalizi imepangwa. Tutakuwa na jaji wa mahakama kuu ambaye atakuwa yeye ndiye ata preside over the ceremony, the swearing in bit, na kutakuwa na mambo mengine ambayo yatafanyika kuhusiana na hiyo procedure. Kwa hivyo tukiwa hapa pamoja na members wa committee, tunaomba wananchi waweze kufika kwa saa ili tuweze ku witness ama tuweze kushuhudia hiyo sherehe.